Keni mic sawa sawa hapo. Keni mic sawa sawa hapo. Na tena tukaibiana iPhone hapo. Keni mic sawa sawa hapo. Mjumbe wa kasi ndo nimeingia.
Yaani kwamba damu imechemka.
Mjumbe wa kasi ndo nimeingia hapo. Keni mic sawa sawa hapo. Mko tayari bana?
Tuko tayari.
Keni mic sawa sawa hapo. Keni mic sawa sawa hapo. Mjumbe wa kasi ndo nimeingia.
Semaji?
Mjumbe wa kasi ndo nimeingia hapo, mjumbe wa kasi. Mama sije kuona uko Uhuru FM
Na ulihusika pia kwenye vikao bila shaka.
Semaji?
eh? Bismillah.
Semaji? Wanasema shetani katoka mganga hoi.
Mtakosa hewa, mmejibana sana, mngerudi kidogo nyuma eh? Uko comfortable Rama? Mama uko comfortable? Bas. Twende swali.
Shetani katoka mganga hoi.
Kusema kweli mechi ya leo ilikuwa ngumu sana, ngumu sana. Na mimi kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza Mashujaa Football Club. Wametupa mchezo mgumu sana hii leo. Walikuja na mpango mzuri, walikuja na plani ya kueleweka ya kiufundi ya kuweza kutuzuia, na of course wamefanikiwa kutuzuia. Nafikiri msimu huu katika mechi ambayo imetupa wakati mgumu kwenye mechi zote mbili basi ni Mashujaa. Mechi kule kwao Lake Tanganyika ilikuwa very tough. Dakika za usiku kabisa tukaenda tukapata bao. Mechi ya leo hapa KMC na kwenyewe imekuwa ngumu kweli kweli. Mashujaa walikuja na mpango mzuri kweli kweli wa kukaba, kuzuia na kucheza, na bahati nzuri Mungu akawa upande wao, wakapata bao la mapema kabisa la Jafar Kibaya, wakatengeneza mlima kuwa mgumu na mzito kweli kwa upande wetu. Tukalazimika kwanza kusawazisha bao hilo, tutafute na bao la ushindi. Hasa kwa timu ambayo ilikuja na mpango mzuri wa alafu unapata kazi ya wewe kusawazisha alafu urudishe, inakuwa ni mzigo mzito kweli kweli. Lakini tulitegemea aina hii ya mchezo kwa sababu ya ugumu waliokuwa nao wapinzani wetu, lakini wanapigania malengo yao. Ukiwaangalia hawapo kwenye mstari wa kushuka daraja, lakini pointi zao na wale ambao wapo kwenye mstari wa kushuka daraja ziko karibu kweli kweli. Kwa hiyo wanatafuta pointi za kujiweka salama, na wanapata wapi hizo pointi? Ni kwenye mechi kama hizi ambazo zimesalia, na ndio maana mechi ikawa ngumu kweli kweli. Lakini kama haitoshi, wana mwalimu mzuri sana Salum Mayanga, moja kati ya the best coach hapa Tanzania. Ana experience ya kutosha, ameucheza huu mpira, amefundisha timu nyingi kweli kweli, ana exposure ya kimataifa akiwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kutengeneza na kusuka mpango mzuri. Lakini kama haitoshi, ni mwalimu ambao ana uwezo wa kucheza mechi kubwa bila pressure ya aina yoyote ile, na akafanikiwa kutuingiza kwenye mtego na akafanya mchezo kuwa mgumu. Lakini yote kwa yote sasa Mashujaa wakasahau kitu kimoja, discipline, kwamba nidhamu ndio ingewawezesha wao walau kupata sare ama hata kupata ushindi. Hawakuwa na nidhamu, hasa baada ya kuongoza bao moja, wakawa wanacheza madhambi mengi, wamepewa kadi nyingi za njano, wameonyeshwa kadi nyingi za njano. Goli kipa wao akaenda kufanya makosa ya kitoto akaadhibiwa kwa kadi nyekundu. Wachezaji wao wakawa wanafanya makosa ndani ya 18 wakazalisha penalti mbili, na wakasahau kwamba hii ni Simba Sports Club ambayo ina uwezo wa kupush, ina uwezo wa kupress kwa dakika zote 90. Tuna wachezaji ambao hawakati tamaa mpaka filimbi imalizike. Hicho ndio kitu ambacho wao walikosea. Wangeweza kusimama kwenye mstari wao wa kucheza kwa mpango wao na kuweka discipline juu, wangeweza kupata kitu. Kitendo cha kutokuwa na nidhamu ya mchezo kimewagharimu, tumewafanya vibaya, tumeondoka na alama tatu. Na mechi ilikuwa ngumu. Kawaida ya kiumbe hai yoyote yule huwa hakubali kuchinjwa. Kwa wale ambao wameshachinja, lazima atakukuruka tu.
Vurugu za hapa na pale.
Lazima afanye vurugu. Ndicho ambacho amekifanya Mashujaa. Ilikuwa lazima tumchinje tu. Sasa tunamchinjaje? Ndio alikuwa anapapatika, lakini yote kwa yote kisu kimepita, nyama kaondoka na alama tatu. Sherehe zinaendelea. Tuna sherehe ya fainali, tuna sherehe ya kasi na tuna sherehe ya kumnyoa Mashujaa hii leo.
Na hii ilikuwa ni kama ile mechi ya nusu fainali ile ambayo mlikuwa jukwaani kule mmeshikilia na.
Yeah, of course haikuwa mechi ya starehe sana hii leo. Kwa sababu mechi ya starehe ni ile ambayo unatangulia bao moja, bao mbili, bao tatu. Kipindi cha pili unakuwa umerelax, unaangalia zako boli. Mechi ya leo Ilikuwa na pressure kwa sababu tayari wameshatanguliwa. Tulikuwa tumekaa jukwaani pale tukawa tunafarijiana, nasema hii baskeli ya miti tu muda wote na shughuli inaishia hapa, lakini tunaona muda unazidi kwenda, tukaanza ku accumulate pressure. Kwa hiyo hatuja enjoy hata kidogo football, tumekuja kuenjoy mwishoni kabisa baada ya filimbi ya mwamuzi ya mwisho.